Karibu mpenzi mtazamaji kwenye FiziEmpire TV Online. Mimi nitaka DMS Shoboze Bad Boy Killer aka mtoto wa Mama Eloge. Na siku ya leo kwenye kipindi chetu tumebahatika kukutana na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana, anaitwa BelamiMuka. Inakuwaje bro?
Ni fresh ndugu yangu.
Labda niseme kwanza hongera kwenye video yako Naola Noa, nimeona pale umetisha sana.
Shukrani, shukrani.
Labda tuseme mazingira mpaka kufanikisha kufanyisha ile video imekuwa vipi, changamoto gani ambazo umekumbana nazo?
Changamoto ambayo nimekumbana nayo kwenye ule wimbo, changamoto ilikuwa ni moja kwenye location kwanza.
Yeah.
Kwenye maandalizi ndo naongelea.
Yeah.
Location tulikuwa tuna seti vitu, baada ya kuwa napanga kuseti kukawa vitu ambavyo vilibomoka kwenye ile setting yetu.
Yeah. Yeah.
Baada ya vile vitu kubomoka, ikabidi tena tuingie gharama mara pili kwenye ile seti. Ndo changamoto kubwa ambayo ilinikumba kwenye maandalizi ya ule wimbo.
Yeah. Ya, labda tuseme Belami sasa hivi uko Uvira na umeanza game ya Uvira ni kitambo, lakini kipindi umeanza kwenye hii career ya muziki tumekuona sana unaegamia kama vile ule muziki wa asili, sio Wabembe tunasema kama mkonga, lakini sasa hivi siku za nyuma umebadilika. Umeona ule muziki hauendi ama ndo unakukava vizuri?
Siwezi nikabadilika.
Yeah.
Ya nia yangu mimi ni kuchanga.
Yeah.
Kwa sababu unajua niko na mashabiki wengi wa aina tofauti tofauti.
Yeah.
Wapo ambao hawajui nyimbo za asili na kuna wengine sio Wabembe, ila zile nyimbo zinalenga sana Wabembe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini mimi ni msanii ambao natakiwa nifanye vitu vya kufurahisha watu wote, mashabiki wote yani.
Yeah.
Kwa sababu mimi na kipaji, nikiimba nyimbo ya asili itafanya poa na wataipenda watu wa asili.
Yeah.
Nikiimba wa Kizungu ule wa Kiswahili wataupenda tu. Ndio maana inatakiwa niwe na changa. Ndio maana muda huu YouTube kumeshakuwa wimbo mwingine wa Mkonga.
Yeah.
Baada ya huu wa Naula huu, kuna wengine ambao nilifanya Mkonga.
Mm.
Yaani nataka niwaambie kwamba nitakuwa na changa tu.
Yeah. Na labda tuseme ukaribu wako sasa hivi tunakuonaga sana ukikuwa na Sadi Baba, uko na Bernard kuliko wasanii wengine wote. Siri ya ule ukaribu wenu ni nini?
Ukaribu wangu mimi nao ni kwa sababu tulianza, tuseme wao ndio ambao wamenitoa tuseme tu.
Yeah, wamekutangulia kwenye game.
Kwa sababu mpaka nifike kwenye nyimbo za Mkonga na mpaka kujulikana kwenye nyimbo za Mkonga nilianza nao.
Yeah.
Ndio ambao walifanya mimi nijulikane kwenye nyimbo za Mkonga.
Yeah.
Unaona, japo ninaanza jibeba mimi mwenyewe, lakini wao ndio walinisupport kwanza zaidi mpaka nikaanza kufanya nyimbo za Mkonga.
Yeah.
Ndio maana unakuta mara nyingi niko nao kwa sababu ni watu wangu wa karibu sana.
Yeah.
Sina mazoea na wasanii wengine, lakini siku hizi mimi na mazoea na Gave.
Yeah.
Yeah, kuna sehemu tunakutana nini, tunatembea sehemu moja, kuna wakati ananipigia simu, vipi au utaenda Buja?
Yeah.
Anambia bro, nisubiri tuchangie njia, hivyo tu yani.
Yeah.
Ukaribu upo lakini sio leo sana kama kina Sadi na Bernard.
Yeah. Kuna siku za nyuma, nadhani itakuwa ni wiki jana, nimeona video umeposti kwenye TikTok yako. Ulikuwa na baadhi ya vijana moja hivi ni wasanii kutoka kambini Nyarugusu. Kuna kitu tutegemee kama vile ngoma au ilikuwa ni video tu?
Ngoma imesharekodiwa.
Yeah.
Imesharekodiwa, ni collab.
Yeah.
Collab yao ambao walikuja nishirikisha, tutaimba watu wanne mle.
Mm. Yeah.
Kuna jamaa mwingine wa Ulaya ambaye ataingiza vocal yake mle ndani.
Yeah. Yeah.
Yaani ni hivyo, mtegemee tu kuna wimbo unakuja.
Yeah, poa sana. Labda tuseme tuko na BelamiMuka. Unasema kwa nyimbo zako ni Mshimnyaka.
Yeah.
Kijana wa Lweba wapi kule vile?
Lweba kabisa pale ndo home.
Yaani pale ndo nyumbani kwenu pale.
Pale kabisa.
Lakini hatujua kuna watu wanaenda fanya video pale au show tamasha hivi kuburudisha watu wa nyumbani kwenu.
Maandalizi yapo.
Yeah.
Kwanza babangu mdogo anataka kuzindua hoteli yake pale.
Yeah.
Nitakuwepo pale.
Yeah.
Soon tu nitawaambia bwana, mie programu ya kwenda Lweba imekamilika na mtajua tu. Ila siwezi kusema ni mwaka fulani au mwezi fulani.
Yeah.
No.
Lakini tuseme ile kitu kitafanyika.
Kitafanyika.
Yeah.
Yeah.
Na labda tuseme nyimbo yako Naola ni ngoma ambayo imefanya vizuri, inaendelea kuiti na pigwa sehemu nyingi sana, lakini kuna kipindi nyimbo ilileta masakata sana kwenye mtandao wa YouTube mpaka nyimbo ikavutwa na imesharudia. Hii nayo imekukosti vipi?
Unajua wimbo ukiwa mzuri na ukifanya poa haukosagi. Mimi kwangu nichukulia ni changamoto kwa sababu ulikuwa wimbo mzuri.
Yeah.
Yeah. Ungekuwa wimbo mbaya asingefuatilia.
Mm. Yeah.
Unasikia, lakini kwa sababu ni wimbo mzuri ndio ikabidi ufuatiliwe vile na ukaingiwa changamoto vile.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mimi haunisumbui sana tu inshallah, kwa sababu ulirudia na kazi zinaendelea tu.
Mm. Yeah. Na labda wewe na urafiki wako sasa hivi na ule msanii ambaye amefikia kushusha ule wimbo, ule ukaribu huko, mawasiliano yapo au ndo imeisha mazima, kila mtu na mambo yake?
Mimi sina chuki na mtu.
Yeah.
Mawasiliano yapo, sema tu watongeagi sana lakini inakuwa vipi poa vipi poa.
Mm. Mm.
Yeah, sina gachuki kwa sababu unajua vitu vikubwa vitakuja mbele na mimi nafanya kazi yangu na kuamini Mungu sana.
Mm.
Baraka ni nyingi sana. Kwa hiyo nikisema niweke chuki na mtu, Mungu atanilaumu.
Yeah.
Yeah.
Labda tuseme sasa hivi wewe ni msanii mzaliwa wa Kibembe, lakini sasa hivi uko Uvira ndo unafanya sana muziki wako, na la plupart ya watu wanasema Belami ni parmi ba artiste ya Kibembe wana representer muziki ku diaspora. Hii kitu wewe unakuwa una feel vipi?
Sijui nitasema na feel vipi. Sema tu shukrani kwa yeyote ambaye anasema vile.
Yeah.
Shukrani sana na mie natamani sana, natamani sana kurepresente Wabembe wote.
Yeah. Yeah.
Yani niwe kama vile mfano kwa wasanii wa Kibembe ambao wataenda mbali sana, nataka kuwa hivyo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ya, na labda lakini kwenye maawadi za Uvira hatujawahi kuona unashiriki, unaona wanakuwa kufinyia bouton au wanakuwa na consider muziki wenyewe uko unafanya iendani na awadi zao.
No, sio hivyo. Mbona kuna award nyingi ambazo wanakuwa wanaweka vipengele vya wasanii wa nyimbo za asili.
Yeah.
Zipo. Sema tu alikuwa hawajatilia mawazo sana kwenye hivyo vipengele. Lakini mwaka huu nitakuwa kwenye award nyingi sana, ijapokuwa hii ilikuja sikuwekwa kwa sababu ya na shortcut fulani ambayo ilisababisha nisiwekwe.
Yeah.
Yeah, lakini award zingine zote kabisa ambazo zitafanyika nitakuwepo ndani.
Yeah.
Yeah.
Na tukitaka kuongelea swali la kuhusu award, wewe ni mmoja kati ya wasanii wa Kibembe na kuna kitu kwenye muziki wa Kibembe tumeona kama vile ni kipya na watu wengi hatukutegemea kama kile kitu kitafanyika. Sadi Baba kwa kunomine parmi ma award za Tanzania, we kama vile una msanii wa Kibembe, hii nao imekupa funzo gani kupitia muziki ambao unaofanya?
Hiyo kile kitendo kimenipa funzo tu ya kufocus tu na kazi.
Yeah.
Basi hakuna kingine.
Yeah.
Ya, kwa sababu mpaka mtu utoke wa kunominate kwenye nani, kwenye award za nchi nyingine, yani inamaanisha kwamba ulifanya kazi kubwa na ile kazi ilikubalika.
Yeah. Yeah.
Unaona, kwa hiyo sio mimi tu, ilipatia wengi sana nguvu na bidii ya kufanya kazi.
Yeah.
Yeah.
Na labda tuseme nyuma ya mafanikio ya Belami, kwa sababu unaona hapo mtu anafanya kitu, kuna timu, kuna watu labda mameneja ambao wanamsaidia. Management yako iko vipi? Wale watu ambao wanapush muziki wako kile kitu ambacho unakifanya.
Niseme kwanza watu ambao wanapushi muziki, hakuna mtu ambaye anakuwa anapushi muziki zaidi ya shabiki.
Yeah.
Ukifanya kazi nzuri na ili iende ni shabiki kwanza.
Yeah.
Yeah.
Lakini wale mabosi ambao wanaweka nguvu yao sasa kusema Belami afanye hichi kitu.
Wapo. Mwenyewe wewe ni kizani unamjua ndugu yangu. Nani ambaye hajui meneja wangu? Didas mwenyewe namtaja kwenye nyimbo zangu.
Kwa sababu kuna watu wanasema sasa watakaki ma management zao kujulikana, labda na uko miongoni mwa wale watu.
Mimi sinaga hivyo, mimi sinaga hivyo. Meneja wangu anajulikana, Didas TV ndo meneja wangu, tena naongea mbele ya kamera.
Yeah.
Didas TV ndo meneja wangu.
Yeah, po. Yeah, na labda Belami Muka tofauti na kwa msanii ambao unafanyia muziki wako Uvira na huko mzaliwa wa Fizi, mimi nadhani sometimes nafuatiliaga sana muziki wa Baraka au Fizi kwa ujumla. Hivi ni wasanii ngapi watatu ambao unasemaka Baraka au Fizi wanafanya vizuri?
Fizi kiujumla,
Yeah.
wapo wasanii wengi ambao wanafanya kule poa. Sema siku hizi ndo wanajitoa toa kidogo kwenye harakati zao za maisha, ndo wafanyii tena pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ila wapo wengine ambao sio ni wa DJ Razi wako pale, DJ Razi, kuna wengine wako pale, sema tu majina ndo nimesahau.
Lakini ile tunasema ya ile tu, Yaani unazingatia wasanii ni wengi ndio wanafanya vizuri, umeshamsema DJ Raz, na kuna kipindi kweli nimekuona Baraka ulikuwa na wasanii kambini ambao mlikuwa mnataka kufanya nao kazi ikakuwa hivyo.
Yeah.
Lakini labda tuseme asante sana kwa muda wako na hongera sana kwa kile ambacho unaendelea kukifanya. Sisi kama vile FiziEmpire tunapenda sana kile kitu ambacho mnakifanya na kutambulisha muziki wa nyumbani pale popote pale duniani. Ya, na labda neno la mwisho kwa kipindi chetu bro.
Kwanza ni shukrani sana kukutana hapa na kuzungumza mawili matatu.
Yeah.
Ni jambo la kushukuru sana. So kwanza ni TV ya home hii, nimefurahi sana kukutana nayo.
Yeah. Yeah.
Na kitu ambacho nataka nikazie kuhusiana na mashabiki zangu, mimi Belami ni Belami kwa sababu ya mashabiki wote, sio kwa sababu ya mashabiki tu wa Kibembe.
Yeah.
No. Nataka niwaambie kwamba nitakuwa nachanga nyimbo za asili na Kibembe, za asili na Kiswahili, yani donc za Kiswahili na za Kibembe.
Kibembe ndo.
Yeah, nataka niwaaminishe hivyo mashabiki zangu wa Kiswahili wajue nitakuwa nawaimbia tu siku zote nyimbo za Kiswahili, na wa Kibembe niko pale pale nitakuwa naimba nyimbo tu za Kibembe.
Lakini wanasema miziki zako za Kibembe ndo zinaendaka sana ke za Kiswahili.
Si unajua watu walikuwa wameshanizoea Kibembe. Sasa ili wanizoee na huku ni lazima kwanza ni focus na hivyo yani.
Yeah. Kuwa convaincre ndio. Okay. Sawa, acha tuseme sana asante kwa muda wako na asante kwako mpenzi mtazamaji ambaye ulikuwa unatizama mwanzo mpaka mwisho. Hii ni FiziEmpire TV na mimi naitaka DMS Chobo, the bad boy killer, ikiwa mtoto wa Mama Eloge.